Masanja Television.
Kamishna msaidizi mwandamizi Elia Kakwembe, mimi ni kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Temeke. Leo kwenye majira ya saa 3 usiku eneo la Kigamboni, maeneo ya Vijibweni, kwenye maeneo ya matanki haya, kuna moto ulitokea kwenye matanki ya kampuni ya mafuta ya Lake Oil. Moto huu ulitokea kwenye eneo la kusukumia mafuta ama pumping station, na ulianza kuwaka pale kwa kasi kubwa sana. Vikosi vyetu vilitaarifiwa na kuweza kufika kwa wakati kuanza kupambana na ule moto. Moto ulikuwa mkubwa kama wengi ambavyo umeusikia na kuona, na ilichukua muda sana kuweza kupambana nao mpaka kuweza kuzima. Na changamoto kubwa kwenye moto wakati tunapambana nao ilikuwa moja ya valve ambazo zinaingia kwenye sehemu ya kusukumia mafuta ilikuwa bado iko wazi. Kwa hiyo ikawa inaendelea kulisha mafuta kwenye ule moto na moto kuendelea kuwaka kwa muda mrefu sana. Lakini baadaye askari wetu wa zimamoto na uokoaji wakishirikiana na vyombo vingine kwa ujasiri mkubwa waliingia eneo ambapo kuna hiyo valve, wakaenda wakafunga, na kuanzia pale moto ukaanza kupungua nguvu na kuanza kushambulia kwa idadi kubwa magari tulikuwa nayo hapa. Wengi mmeona tulikuwa na magari hapa kutoka kikosi cha bandari, magari kutoka viwanja vya ndege, uwanja wa ndege wa Mwalimu Nyerere, Julius Kambarage Nyerere, lakini pia tulikuwa na magari kutoka kampuni binafsi. Tulikuwa tuna gari hapa kutoka Night Support, kuna magari kutoka Tipa na magari kutoka vikosi vyetu vingine vya zimamoto na uokoaji mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo kiujumla moto ule tuliweza kushambulia baada ya kuweza kufunga ile valve, baadaye kuuzima kabisa, na kama sasa hivi mnavyoona hali imekuwa shwari kabisa, moto umeshazimika na hali imetulia. Lakini zaidi ya yote, pamoja kwa moto umezimika, bado hapa leo tutaacha kikosi chetu kitabaki hapa kwa ajili ya kuhakikisha usalama unaendelea kuimarika mpaka kufikia kesho asubuhi tutakapojiridhisha kwamba sasa hapa moto hakuna kabisa. Lakini hata hivyo bado tunaendelea kufanya uchunguzi na tutafanya uchunguzi wa kina kubaini nini chanzo kilikuwa cha ule moto kuanza kuwaka, lakini pia kuanza kusambaa kwa kasi kubwa sana. Ndio tunafahamu mafuta yanawaka sana na yanasambaa kwa kasi kubwa, lakini nini hasa kilisababisha moto ule uwake kwa sasa, majibu hatuwezi kuwa nayo mkononi kwa sababu hatujafanya uchunguzi wa kina. Sasa hivi tulikuwa tunafanya zoezi kubwa la kuzima moto, lakini kuanzia kesho tutafanya uchunguzi wa kina kuweza kubaini nini hasa kilisababisha ule moto, na taarifa tutazitoa kwa vyombo vya habari pale ambapo itahitajika, na hiyo pia itatusaidia sasa kujua namna sasa kuweza kuzuia majanga mengine ya moto yasiweze kutokea namna hii ama yanayofanana na namna hii katika siku za usoni. Tunaamini moto wa leo ni somo na ni funzo kwetu sisi kama zimamoto, lakini pia wanajamii na wananchi kwa ujumla na vyombo vingine. Lakini pia tunaamini hii pia itatusaidia kupunguza majanga mengine ya moto ya namna hii ama yanayofanana namna hii katika siku za usoni. Kwa ujumla hakuna majeruhi waliopata majeraha makubwa ama kupata hali ngumu zaidi, lakini mmoja askari wetu ambao waliingia kwenye ile eneo nilowaambia la kwenda kufunga valvu, kutokana na hewa nzito kidogo, lakini pia kutokana na joto kali kidogo alipungukiwa pumzi, lakini baadaye ameweza kutengemaa kidogo. Lakini hata hivyo tumempeleka hospitali kwa ajili ya uchunguzi zaidi ili kujua nini kimetokea, lakini hali yake haionyeshi mashaka yoyote. Lakini kwa sababu ya heka heka za uzimaji moto huu na moto ulikuwa mkali, joto lilikuwa ni kali sana, tumeona ni vizuri tumpeleke hospitali kwa ajili ya uchunguzi. Lakini pia kwa kweli tunajivunia pamoja na kwamba amepata majeraha madogo, lakini bila ujasiri wake na wale watu walioongozana nao kuingia kwenye lile eneo, pengine moto huu tungezima mpaka asubuhi na pengine tungezima hata siku mbili siku tatu. Lakini kwa ujasiri wake ambapo aliongoza ile timu kwenda kwenye eneo la kufunga ile valve, imetusaidia sana kufanya zoezi la uzimaji moto huu kuwa jepesi zaidi. Mimi niseme tu labda hapa hoja ni moja tu. Kama mnavyotambua, huu moto tulikuwa hatuwezi kujua kwamba ni saa ngapi unaweza kuwa mkubwa, saa ngapi utaweza kuzimika. Kwa hiyo ilitulazimu kubaki na watu wachache, wataalamu, wenye uwezo wa kubaini, lakini pia wenye ujasiri, lakini pia kujua namna ya kupambana na moto. Kwa hiyo waandishi wa habari hamkuzuiwa kwamba msichukue taarifa, lakini Kwa mazingira kwa kipindi kile wakati tunaendelea kupambana na moto, isingekuwa rahisi hata mwandishi wa habari kusogea pale na kuhakikishia, hata ungeruhusiwa kwenda pale ungekimbia, kwa sababu moto ulikuwa ni mkubwa na ulikuwa unatisha. Kwa hiyo lengo halikuwa kuwazuia msipate habari. Lengo ilikuwa ni kwa ajili ya usalama wenu, kwa sababu pamoja na kuchukua taarifa, lakini ili taarifa iweze kufika kwa walaji lazima mwandishi uwe salama. Na sisi jukumu letu moja la msingi ni kuhakikisha wananchi wote wanakuwa salama, na hasa wale ambao wanakuja eneo la tukio. Lakini waandishi tunatambua nyinyi ni watu wa muhimu sana kwenye jamii, lakini pia kwenye matukio kama haya nyinyi ni watu wa muhimu sana, na kuja kwenu sisi tumefurahi sana. Kwa hiyo hatukuwa tumewazuia, lakini tulikuwa tumeweka kwa muda ili kwanza angalau zile vurugu vurugu na zile hekaheka zipungue, na kama mnavyoona sasa hivi sasa tumeweza kufanya interview nzuri zaidi.
Television.